Karibu cha usiku.
Asante madam, mama kanituma nikuletee ile hela uliyosema akupe ili nipate kazi kwenye kampuni yenu.
Oho, asante sana mwanangu. Amekupa 500,000 eh?
Ndiyo.
Basi wewe nenda tu kajiandae, kesho uje uanze kazi.
Kwa hiyo hakutakuwa na interview?
Hakutakuwa na interview kwa sababu hakuna anayejua kuwa tumepoteza mfanyakazi. Na uzuri ni kwamba mamako ameshakufanyia interview.
Sawa madam.
Karibu kijana.
Asante madam.
Mlinzi ameniambia umekuwa kuja kunisubiria getini kuanzia asubuhi hadi jioni kwa muda wa siku 7.
Ni kweli madam, nimekuwa nikikutafuta kwa muda wa wiki nzima bila mafanikio.
Pole sana kijana. Tulikuwa tumeenda kumzika mfanyakazi mwenzetu. Ehe, ulikuwa una shida gani?
Okay, nimekuja hapa na mambo mawili. Jambo la kwanza, nimekuja kutoa salamu za rambirambi kwa kumpoteza mfanyakazi mwenzenu.
Hiyo pesa ya rambirambi iko wapi?
Madam, nimesema nimekuja kutoa salamu za rambirambi na sio pesa za rambirambi.
Kumbe, basi endelea na kusikiliza.
Jambo la pili, nimekuja kuomba kazi.
Hapa hakuna nafasi ya kazi.
Sasa madam, unasemaje hakuna nafasi ya kazi wakati kuna mfanyakazi kafariki?
Wewe nani kakuambia kuna mfanyakazi amefariki?
Si umesema mwenyewe mlifunga ofisi siku 7 kwa sababu mlienda kumzika mfanyakazi mwenzenu?
Mimi nilikuwa nakutania tu. Hakuna mfanyakazi aliyefariki hapa.
Tafadhali madam, naomba usinibanie kwa sababu mimi namjua vizuri mfanyakazi wenu aliyefariki, na hata kwenye mazishi yake nilikuwepo na nikahakikisha amezikwa.
Una ushahidi gani unaothibitisha kuwa mfanyakazi wetu amefariki?
Nimekuja na cheti cha kifo.